Kilimo ni uti wa mgongo, ndio maana asilimia 78 ya Watanzania wanategemea kilimo, lakini wapo viongozi wachache wanaokwamisha zoezi hilo. Ndipo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Daktari Bilinith Mahenge anatema cheche kwa maafisa kilimo wazembe ambao hawajui majukumu yao.
Wakiona wewe afisa kilimo wa wilaya ufiki, na wao hawawezi kwenda shambani. Lakini akakuta unamfuata kijiji unamwambia nipeleke mashamba matano ambayo umeyakagua mwezi huu. Na kama wewe afisa kilimo umeenda kukagua yale mashamba matano yakaonekana yako chini ya kiwango, maana kazi yako haikufanikiwa. Naye atatoka kwenda shambani. Au sio jamani? Kwa hiyo ni lazima wataalamu ngazi zote, mtaalamu wa kilimo mkoa ufike kwenye halmashauri, wa halmashauri kwenye ngazi za kata na vijiji. Lakini utakuta maafisa kilimo wa kwetu wengi wanafanya biashara, wachache wamo kwenye biashara zao za mambo yao, na wengine wanaendesha mpaka bodaboda. Wameacha shughuli ambazo tumewasomesha wakatufanyia kwa wananchi. Mimi ninayo mifano nimeona kabisa kwamba afisa hafanyi shughuli zilizopangwa, yuko kwenye shughuli zake za kibiashara za kiuchumi wake. Wananchi wanahangaika sana, na hata wakimfuata anawachaji pesa. Hiyo ni marufuku. Umepewa kazi yenye mshahara, unatakiwa utoe huduma bure kwa wananchi kule. Unapoanza kuwachaji wananchi huduma yote ile, ndio maana hawaji kwako. Matokeo analima anavyotaka yeye, na matokeo yake tunavuna kidogo.
Huku wajumbe wa bodi ya kahawa mkoa wakishauri serikali kuunda kwa sheria madhubuti zitakazosaidia kuongeza uzalishaji badala ya kupiga kelele.
Jambo zuri zaidi ni kumpa mkulima takwimu zilizo sahihi kuhusiana na uzalishaji wa zao analofanya na ile faida anayoweza kuwa anapata. Kwa mfano, katika zile kanuni 8, mkulima ana input nini kwa shilingi ngapi mpaka anapofika kuvuna, na anapovuna, anapouza anapata nini. Kwa vyovyote vile ukifanya utafiti, huyu mkulima akaweza kuona kwamba akiinput kitu hiki, akadhibiti vidudu visumbufu hivi, akaiprocess vizuri, akiuza faida inaonekana obviously, atakuwa tayari kulima kwa kuzingatia yale.
Naomba uweke au tukubaliane kwa mara ya mwisho, ili isiwe tena inatajwa sheria, sheria iko TAMISEMI, iko sehemu fulani, mara wengine hata kusema hawajasema, ili sisi tujue wakulima tunalima kama tunavyolima tu nyanya. Mwaka huu nalima nafuatilia basi, lakini hili zao ndio mkombozi kwa sisi wakulima.
Ni kwamba kilimo chetu kimekuwa ni kilimo cha mazoea. Kwa hiyo ina maana kwamba tunategemea zaidi mvua ili tuweze kupata kahawa.
Cheche hizo wamezitema wakati wa kujadili namna ya kulikuza zao la kahawa ambapo limeshuka ukilinganisha na mwaka uliopita.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.